Alafu akaanza kulia hivi tu bila hata senti, huyu Yesu namtaka. Haleluya! Unamkataa Yesu bure, ni rafiki ya mwanadamu, uliumbwa kwa uwezo wake. Yeye anapoona tabu zako anahuzunika kwamba laiti huyu mwanamke angejua angekuja kwangu, laiti huyu kijana maisha yamemshinda angekuja kwangu, alafu ningeingia kwake nimpe salama ya moyo wake. Haleluya! Hiyo ndio njia pekee. Nirudi kwa yule askari. Ilikuwa jioni kama sasa, alipokubali mke wake kwamba Yesu pekee, akasema mimi niko tayari, anaungama kwa machozi. Alipokaweka tukasema sasa tunamwita Yesu aitwaye Kristo, aliyetoa mafuta na Mungu, mwenye amri duniani, anayetamka vitu vinakuwa. Haleluya! Mwambie Yesu uliyefufuka kutoka kwa wafu, uliyeshinda mauti na kuzimu, mjilie huyu mtu, maana ulimuumba kwa mfano wako. Haleluya! Vikaanza kumviringisha, anaviringika, anaviringika, toka, unakwenda, tumeletwa pabaya hapa, hayo fya. Alafu kakainuka kale kajamaa, sio kwamba aliko mtoto, umuuliza na miaka 30, lakini alibebwa kwenye mgongo na mama kama katoto ka miaka 7 sijui 5. Yule jamaa akasimama, amekonda, yamenyonya mashetani, amekwisha. Ujua kwamba duniani tunahubiri kwa sababu duniani si salama. Ukiwa salama leo ni leo tu kwa muda, lakini angalia, tembea kwenye majumba ya watu, utakuta vilio, utakuta watu wamekata tamaa, wengi wanangojea kwamba tungojee tu kufa, maana kila jitihada wamefanya wamefikia mwisho, hakuna ufumbuzi. Haleluya! Mwisho tupomo akasimama akawa mzima. Wakashangaa, anasema naomba maji ya kunywa. Tukamtazama, vipi bwana kamanda? Anatikisa kichwa tu, wala ibilisi hajali, hata angekuwa na manyota 200 anaingia tu. Ndio maana Yesu pekee, haleluya, huzunguka zunguka, Yesu amtafuta. Wakati shetani anazunguka, Yesu anazunguka. Mwisho ibilisi anakimbia ovyo. Ukienda Mwanza linapigwa, linakimbilia kusini Mtwara linapigwa, linaenda Tanga linapigwa. Kwa ibilisi hana makao. Unamwogopa bure, ni dawa pekee, muamini Yesu. Ukimwamini Yesu utaambia shetani simama hapo, utashangaa nimesimama hapo. Kaa chini, litakaa. Haya, ruka ruka, litaanza kuruka ruka. Haya, toka, hilo linakwenda kwa amri ya Yesu. Ukiokoka Yesu anakupa amri, amri juu ya shetani, amri juu ya mapepo, amri juu ya kila kinachosumbuka sumbua. Anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Hii ndio tunatangaza kwamba ukimpata Yesu unapewa na amri ya Yesu. Amri ya Yesu ni jina lake lenye mamlaka. Amri ya Yesu, ukimpata Yesu yuko ndani yako. Ukitamka unakuwa na ile haki ya kutumia mamlaka yake. Na ibilisi anajua kabisa huyu ana mamlaka, huyu ana mamlaka. Siku moja tulikuwa tunahubiri kule, tuna mahali fulani, mapepo yakafurumuka, tukaanza kuyafukuza. Yakamwona mtu mwingine akaigiza afukuze. Na wewe tutakupiga kibao. Hawa tunaona kweli wana Yesu ndani ya moyo wao, wao wana Yesu. Lakini wewe, tukamwambia wewe bwana ondoka haraka, yatakuchana chana hapa, usikie anatania. Ambia hamna. Yakamvaa, wacha huyo kukukuku kwa kajibamiza kwenye mti. Tukakimbia kumkamata. Wewe toka ndani ya mtu huyu. Alijifanya kama na Yesu kama ninyi. Tunataka tumfundishe, bila Yesu huko salama. Yesu ndiyo jibu. Yesu ndiyo ufumbuzi. Yesu ndiyo mwisho wa kila kitu. Yesu ni akili, ni ufahamu, ni maarifa, ni ujuzi, ni ukuu, ni nguvu. Yesu akija kwako una furaha ya Yesu.
Alafu na hakika kutembea mitaa hii yote, yule askari akawa salama pale pale. Tukamrudisha, ndio tukaanza kupata story yake. Unajua alisoma Urusi miaka 7, ndio. Alipokuja alikuja na mali nyingi, ndio. Akafika akapanda cheo, ndio. Baada ya kupanda cheo tukashangaa walipompa ofisi tayari akaanza kugua, ndio. Tumezunguka milimani, tumeenda mpaka kule mlimani Morogoro. Tuliambiwa huko, je, mmepata? Mmezunguka bure, mmetoa ngapi? 300,000. Je, leo mmetoa ngapi hapa? Hakuna kitu. Nini mlichotoa? Anahitaji Yesu moyo wako. Ukimpa moyo anaingia kwako. Fahari yake ni kukaa ndani ya mtu. Huyo aliyeonewa asionewe tena, aliyekuwa ananyanyaswa asinyanyaswe tena, alikuwa hana uwezo awe na uwezo tena, alikuwa halali salama aanze kulala salama. Haleluya! Hii ndio furaha ya Mungu aliyekuumba. Unakataa bure wokovu. Wokovu ndio jibu pekee na njia pekee ya kumpata Mungu, maana Yesu ni Mwokozi na Mungu alituma Yesu kwamba iwe jibu la wanawake, wanaume, wasichana, wavulana, wakubwa kwa wadogo, wawe salama kwa Yesu. Haleluya! Ndio maana tunahubiri, maandiko yanazungumza hivi, anasema wakati ulipotimia, Yesu alikufa kwa ajili ya waovu. Maana mtenda dhambi amekufa japokuwa anatembea. Kwa kuwa wametenda dhambi ni wafu. Mungu anatembea, mtu akiwa na madhambi ndani anaona ni maiti tu, zile zile ni maiti, zinatembea maiti maiti, alafu hazina faida, maana maiti ni za kuzika. Ndio maana imetengenezwa jehanamu kwa maiti zote zitupo humo. Na ndio maana sasa Yesu anasema kuja, alikuja ili alete uzima, kisha wawe nao tele, ili wasiangamie, wasitupwe jehanamu kwenye shimo la takataka. Zile jehanamu ni shimo la takataka kwa mauchafu yote. Kama vile unavyotengeneza shimo la takataka kwako, Mungu naye ametengeneza shimo la takataka linalowaka moto, linaita jehanamu. Na takataka ni ulevi, uzinzi, ukahaba, tamaa mbaya, mawazo machafu, wizi, ugomvi, fitina, bangi, marushwa. Hayo yote ni takataka. Ukiwa nayo wewe ni kukusanywa tu, mwisho kutupwa jehanamu.